KMC ni miongoni mwa timu zitakazoiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa msimu huu wa 2019-2020, ikitarajia kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Katika kuhakikisha inakuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano hiyo na hata ligi za ndani, hii leo uongozi wa KMC umemtambulisha rasmi kocha mpya Jackson Mayanja kama kocha kwa kumpa mkataba wa mwaka mmoja ambao unaweza ukaongezwa muda wowote kulingana na makubaliano.
Nadhani wengi mnamfahamu, lakini kwa wale ambao hawamfahamu, ambao sidhani kama wapo, maanake mlikuwa mnamtaja sana kabla hata tujaongea naye. Kulia kwangu ambaye tayari ana suti ya KMC anaitwa Jackson Mayanja.
Kwa wana KMC unaweza ukasema ujio wa Mayanja umekuja wakati mwafaka, ukizingatia siku chache zijazo itasafiri kwenda kushiriki michuano ya kombe la Kagame. Lakini kipi hasa ambacho kimemvutia kocha Mayanja kusaini mkataba na KMC?
Why I came to KMC is not many things, but because I love football, and during my playing days, I was a player for KCC AMA, I think you know that, which also holds a mayor in the town, and there is a council. That's why when they came to me, I was very excited to say, let me go and be in the second home where as a coach, but I played as a player in the council team.
Moja ya maswali ya kujiuliza ni pamoja na ikiwa KMC inaenda kushiriki michuano ya kombe la Kagame na imebakiza siku chache tu, je, kocha atawezaje kumudu maandalizi ya kikosi chake?
So because it's a short time, we are going to have a tight program, but to see that even the players' mechanism of their body does not be wasted, because we want to push them because we need the Kagame, but we want to see that we can try accommodate the time we have.
Klabu ya KMC inayomilikiwa na manispaa ya Kinondoni na kwenda kushiriki na kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya Kagame Cup, ambapo timu za Yanga na Simba zenyewe zilijiondoa kushiriki michuano hiyo. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.